We do this,
Baada ya kuahirishwa kwa zaidi ya wiki moja, hatimaye jopo maalum la kumchunguza Jaji Philip Tunoi dhidi ya madai ya kupokea rushwa zaidi ya shilingi milioni 200 kilianza rasmi hii leo.
and then we also have a clearer.
Shahidi Geoffrey Kiplagat anayedaiwa alishuhudia Jaji Tunoi akipokea hongo hiyo ndiye aliyekuwa kwanza kuulizwa maswali. Mawakili hao walitaka kujua wajibu wa Kiplagat katika kuwasilisha shilingi milioni 200 anazodai zilikuwa hongo kutoka kwa Kidero katika kituo kimoja cha mafuta eneo la Westlands hapa jijini Nairobi.
Towards the exit.
Towards the exit.
Yeah.
But still,
So it's not along the pumps.
No, not along the pumps.
because at the pumps they will be blocking other motorists.
I think what
Not along the pumps.
So,
maybe I could maybe I think Council asking whether there were parking bays available at the petrol station.
are they parking bays or just off the pumps?
There is a space, parking space, long, a big one.
A big one, but within the petrol station.
Yeah. Within.
And it is lit. There is light.
It is light.
There is a lot of light.
Yeah.
Fauka ya hayo, Ngati alitaka kujua ni kwa nini ikamchukua muda wa hadi mwaka mmoja ili hati kiapo kuwekwa wazi kwa umma.
Mr. Kiplagat stated that after preparing the affidavit, he forgot about it until Honorable Bidali called him in November 2015 when he wanted to interview him on the same. Is that your testimony to JSC?
Forget to mean I was not active with it. I did not talk up with anybody about it.
Yes.
I considered it arrested. It was resting.
Mawakili wa Jaji Tunoi wananuia kusambaratisha ushahidi uliotolewa na Kiplagat kwa kuonyesha kuwa haukuwa na ukweli na hivyo kutupiliwa mbali. Jaji Tunoi akithibitisha kuwa atajiuzulu ikiwa Kiplagat na wenzake watathibitisha kuwa alinunua mashamba mawili kutokana na hela hizo za rushwa. Jopo hilo linatarajiwa kuita mashahidi zaidi ya 10 wakiwemo Gavana Evans Kidero anayesemekana kutoa hongo ili Jaji Tunoi ampendelee katika kesi dhidi yake na Ferdinand Waititu na wakili Katwa Kigen litakaporejelea vikao vyake tarehe 26 mwezi huu. Victor Kenani, Citizen Nipashe.